Nje huko
So ladies and gentlemen, mambo yanazidi kuwa mabaya, yaani kule ambako tumetoka kunaonekana kwa kuzuri kuliko kule ambako tunaenda, ambako kuna mabalozi takriban 16 wa nchi za uzunguni na ulimwenguni kwa jumla nchini Tanzania pale ambapo wameweza kutoa msemo ambao umeleta taharuki fulani vile kwa yule ambaye ni rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambao wametoa takwimu fulani ambazo zinapaswa zizingatiwe na yeye, na vile vile pia wakamshauri kwa nguvu zaidi na kumwambia kwamba ile tume ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuichagua ili mradi iweze kufanya uchunguzi ndani ya Tanzania, hao kama mabalozi wanaikataa. Na vile vile pia wakamsisitiza Samia Suluhu Hassan ya kwamba aweze kutoa idadi ya wale wote walioweza kufariki nchini Tanzania baada ya yale maandamano ambayo yaliweza kufanyika tarehe 29 mwezi wa 11, siku ambayo ilikuwa siku ya uchaguzi pale nchini. Na vile vile pia ikaweza kutoa kama tamko rasmi na kusema kwamba wale wote walioweza kufungwa ama kuwekewa vikwazo ndani ya Tanzania kwa sababu ya stori nzima hii ya campaign na stori nzima ya uchaguzi wa upigaji kura ndani ya Tanzania waweze kuachiliwa haraka wepesi sana. Kitu ambacho bado tunafikiria na kukumbuka ni ile kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo alileta last time na akasema kwamba kamwe kabisa yeye kama rais hatoweza kusikiliza watu wengine kutoka nje ya nchi kwa sababu hao wako na nchi yao na Tanzania iko na nchi yao, na siku zozote zile ambazo hizo nchi ambazo zinaingilia Tanzania wakati huno, hakuna hata siku ambayo Tanzania imeweza kuziingilia na kutoa tamko lolote wakati hizo nchi zinapatikana na shida yoyote ile ama chochote kile. Hivyo basi Samia Suluhu Hassan alikuwa yawaambia na kuwakemea ya kwamba wafyate midomo yao wasizungumze lolote lile ambalo linahusiana na mpango mzima wa Kitanzania.
Balozi 16 za nchi za Magharibi zaitaka Tanzania kuruhusu uchunguzi huru wa matukio ya Oktoba 29. Miongoni mwao ni ubalozi wa Uingereza, Canada, Norway, Uswizi, Ubelgiji, Denmark, Ufini, Ufaransa, Ujerumani na ujumbe wa Umoja wa Ulaya. Katika taarifa yao, wameitaka serikali ya Tanzania kutekeleza ahadi zake za kimataifa za kulinda haki za msingi, ikiwemo haki za kikatiba za kupata taarifa na uhuru wa kujieleza kwa Watanzania wote. Na wameitaka pia serikali ya Tanzania kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa. Kwa upande mwingine, wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wametoa wito kwa serikali ya Tanzania kufuatia ripoti za ukiukwaji mkubwa wa mfumo na haki za kibinadamu baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa inajumuisha tuhuma za mauaji ya kiholela ya mamia ya watu, kutekwa nyara kwa nguvu na kuwekwa kizuizini kiholela kwa maelfu, hususan waandamanaji, viongozi wa upinzani na wanaharakati wa kiraia katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Kwa upande mwingine, hapo jana ubalozi wa Marekani walisema kuwa wanatathmini upya uhusiano wake na Tanzania. Taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Marekani imesema kuwa licha ya uhusiano wake wa muda mrefu uliostawi kati yake na taifa hilo, hatua ya hivi karibuni ya taifa hilo imezua wasiwasi mkubwa kuhusu mwelekeo wa uhusiano wao. Kwa upande wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, katika hotuba yake na wazee wa Dar es Salaam, alisema kuwa hao wanaotoka nje wanadhani bado ni wakoloni wa Tanzania.
Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivi. Who are you? Niwaulize ndugu zangu, niwaulize, kwao hayatokei? Kwao hayatokei? Tumenyanyua sauti sisi kusema ya kwao. Wanadhania bado wao ni masters wetu, ni wakoloni kwetu. Kitu gani? Ni fedha chache wanayotugaia, ni fedha chache wanayotugaia, na fedha yenyewe sasa hivi haipo. Tunafanya biashara, wao wapate na sisi tupate. Ndipo.
Niwaulize ndugu zangu, je, kwao hao haiwatokei? So hilo ndo swali ambalo Samia Suluhu Hassan alikuwa anauliza wale baadhi ya viongozi na nchi ambazo zinaingilia masuala mazima ya Tanzania. Tunatoa wito kwa mamlaka husika kukabidhi mili ya marehemu kwa familia zao haraka iwezekanavyo, kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa na kuhakikisha waliokamatwa wanapata msaada wa kisheria na matibabu halisi. Balozi 16 za nchi za magharibi zimetoa wito kwa serikali ya Tanzania kufuatia ripoti ya ukiukwaji mkubwa na wa mfumo wa haki za kibinadamu baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2025. Zipi ambazo zilikuwa ni kauli za watu kutoka Tanzania baada ya kwamba habari hizi zimechipuka tarehe 12, Tarehe 5, samahani, tarehe 5 ambayo ilikuwa ni jana hino, ambapo habari hizi ziliweza kuchipuka ambazo watu wengine walidhani kama ndio mwisho wa Tanzania kuwa na uhusiano mwema na nchi za uzunguni na Amerika. Kisa na maana, maybe wakawa wanamkataa yule ambaye amechaguliwa rais, ama maybe wakawa wanakataa ile kitu ama kile vile vita ambavyo viliweza kutokea nchini Tanzania, na hiyo yote ililetwa baada ya kwamba habari ziliweza kupeperushwa pale CNN na kuangazia vituko vilivyoweza kufanyika ndani ya Tanzania, ambapo maelfu ama mamia ya watu walikuwa wameuliwa kiholela na polisi wa nchi ya Tanzania. Hivyo basi ilionekana kama Rais Samia Suluhu Hassan alipoweza kutoa ile kauli yake ama ile hotuba yake kwa nchi, alionyesha ukubwa wa kutokuwa na ile huruma ama kutokuwa na ile sympathy kwa wale wote ambao waliweza kupoteza maisha yao ile siku ya uchaguzi. Ni kipi ambacho watu kutoka Tanzania wanakizungumza hapa? Kazi nzuri sana BBC mnafanya, siwezi kuwanyima like zangu kwa video yenu. Hatutaki Tanzania bila kuchoka. Disemba tarehe 9 tunatoka. Dunia iko na sisi. Huyu mama Idi Amin arudi kwao kabisa. Aha. Nyie BBC mnapenda nchi za Afrika ziwe na vita. Huyu anaitwa Yasin amekuja ameuliza kwamba nyie BBC mnapenda nchi za Afrika ziwe na vita. Akaja akajibiwa hapa na msichana fulani ambaye anajiita Vibebe. Vibebe amesema nini? Bora ya vita kuliko kunyonywa na Mtanzania mwenzio kwa kivuli cha ubaguzi, uwaziri na uraisi. Ametukana, tunatawaliwa na Mwafrika mwenzetu. Hicho ndio kitu ambacho amekuja amemjibu huyu ambaye amesema kwamba BBC chombo cha habari kinataka nchi za Afrika ziweze kuwa na vita. Mwingine amekuja mpaka akasema Umoja wa Ulaya, kwani sisi washirika wa au sisi watumwa wao? Wachunguze nchi zao waachane na Tanzania. Mwingine akaja akasema hapa, tulia bibi, huu mchezo hautaki hasira, dunia imekukataa na Watanzania tumekukataa, chako kimotoni. Wangeanza na Israeli kwanza kufanya haki kule, ndio hakuna haki kuliko Tanzania. Israeli ilianza mwanzo, Tanzania ndio tunaanza. Waanze na Israeli warudi Tanzania. Hicho ndicho alichokisema huyu anajiita nani? Kasim Khalid. Okay, Marwa JRTZ anasema nini? Ndio maana Trump amewaita Wasomali ni takataka. Okay, vibibi na vibabu na makofi yao wamechambwa mbaya sana huko uzunguni. Aliyewaambia kwamba Tanzania haina haki ni nani? Na waliobebwa siku ya maandamano washaachiwa tayari. Hivyo hizi taarifa mnazozitoa mnazitoa wapi? Okay, kulingana na yeye, sio kulingana na mimi. Hizi ni baadhi ya maoni ama haya ni baadhi ya maoni ambayo mimi nayasoma ambayo yameweza kuandikwa hapa ama kuchapishwa na baadhi ya Watanzania wenye ambao wako kwenye mitandao. Hakuna mfungwa wa kisiasa Tanzania, hao ni wahalifu kama wahalifu wengine wale. Okay. Who are you? Samia asking. Okay, dada ongelea Somalia, kuna shida nyingi sana kule, na kuhusu Marekani achana nao wale washenzi ngono. Okay, sijui kwa maanisha nini hapa. Okay, but ile kitu ambacho nataka kuileta hapa ni kwamba dunia inaanza kumkataa huyu Mama Samia Suluhu Hassan, ama dunia inaanza kumwona kama Suluhu Hassan Samia, rais wa Tanzania, huyu ana kiburi fulani ambacho anajifanya kwamba yeye ako na uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye, ama ako na uwezo wa kufanya lolote lile ambalo linatakikana lifanyike ndani ya Tanzania, na Tanzania ijitegemee yenyewe kwa yenyewe bila kutegemea mtu yoyote nje ya nchi. So tutizame kipi ambacho kitaweza kutokea baada ya taarifa hii kuweza kutolewa na wale mabalozi ambao nchi ambazo zimeweza kutajwa ni pamoja na Belgium, France na nchi zingine za kama Amerika pia vile vile imeweza kuingilia kati, United Kingdom pia vile vile. Hizi ni baadhi za nchi ambao mabalozi wao wametoa taarifa hino kwa ujumla wote kwa pamoja kuizungumzia nchi ya Tanzania na uhusiano mzima ule ambao wanasema kwamba unahusiana na haki za binadamu duniani.